Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba ni kusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa ili nikueleze vile mabadiliko yanaendelea kushuhudiwa haswa katika serikali ya Rais William Ruto baada ya miungano kuonekana hata kabla ya mwaka wa 2027 wakati uchaguzi mkuu utakapoandaliwa humu nchini. Sasa ni aibu kutanda baada ya chama cha Moi KANU ama Gideon Moi kuungana na Rais William Ruto. Sasa chama hicho cha KANU kimejiondoa tena. Hayo ndio naenda kuzungumzia haswa katika kanda hii, lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mulipo, lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na asante na shukuru kwa kutukabidhi like, na barikiwa tena zaidi. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Shika kile kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka mpya katika kanda ama katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Na ukimaliza kutazama, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Kulingana na gazeti la Kenyans.co.ke limeweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba KANU Party distances self from Gideon Moi's broad-based government deal with Ruto. The Kenya African National Union KANU has distanced itself from the latest partnership between President William Ruto and its chairman Gideon Moi. In a statement on Tuesday, October 14th, the party's Youth Congress insisted that its values and the party at large did not align with the current administration's actions. Yaani wanasema ya kwamba kongamano la vijana haswa katika chama cha KANU hawaridhiki na hawakubaliani na maadili ya serikali ya sasa baada ya Gideon Moi kuungana na Rais William Ruto, kumaanisha wamejiondoa kutoka muungano wa mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi na rais wa sasa William Ruto, kumaanisha vijana katika chama cha KANU hawaungi mkono, hawaingii katika serikali hiyo jumuishi ambayo inajumuisha Gideon Moi. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why youths in KANU distanced themselves from the coalition between Ruto and Gideon Moi. Number one, 27th November, Baringo senatorial by-election factor. Kwa sababu katika kaunti ya Baringo kuna uchaguzi mdogo ambao unaenda kuandaliwa wa kumchagua seneta mpya baada ya seneta wa kaunti hiyo kuaga dunia. Sasa Gideon Moi wakati alionekana akiwa na Rais William Ruto, yeye aliweza kujiondoa kutoka kinyang'anyiro hicho, na wakazi wa kaunti ya Baringo walikuwa wanataka kumchagua Gideon Moi. Gideon Moi huyu ndiye alikuwa anatoa mashambulizi kwa Rais William Ruto. Hapo nyuma Ruto alikuwa anatoa mashambulizi kwa Gideon Moi. Sasa imewezekanaje kimiujiza wamekubaliana? Kumaanisha katika uchaguzi huu ambao ama uchaguzi mdogo ambao unaenda kuandaliwa tarehe 27, huenda candidate yule ambaye ni wa chama cha UDA ambaye anaitwa Kiprono Chemitei wa chama cha UDA, wakazi hawa wakiwemo vijana hawa hawaendi kumuunga mkono mwaniaji wa chama cha UDA ila tu kupunish Ruto and Gideon Moi politically kwa kumpigia kura Gen Z ambaye aliweza kujiweka katika kinyang'anyiro hiki ambaye ana umri wa miaka 25, anaitwa Samuel Letasio. Sasa wanaenda kumpigia kura vijana hawa Samuel Letasio wa umri wa miaka 25 ili kuwapunish Ruto na Gideon Moi ili Kiprono Chemitei hasichaguliwe.
katika uchaguzi huu mdogo ambao unaenda kuandaliwa tarehe 27 Novemba mwaka huu. Point number 2, kujiondoa kwa vijana wa KANU kwa muungano wa Gideon Moi na Rais William Ruto unamaanisha nini? Youths are against the unity of Moi and the current regime. Hawaungi mkono makubaliano yao. Kumaanisha kuna kile ambacho kinaendelea, kuna siri nzito ambayo inaendelea. Sasa inajulikana ama kuna madai kwamba huenda uongozi ni wa viongozi peke yake. Sasa inawezekanaje tumfuate Moi? Hakutuuliza wakati alienda Ikulu, hakutuambia anaenda kule, hajaeleza wazi ni kipi kilichangia aende Ikulu ili kukubaliana na Rais William Ruto, kwa sababu wakati mmoja hawakuwa marafiki ila tu walikuwa maadui. Na sasa huenda tutatumika kama daraja, lakini sisi hatuwezi kumfuata kwa sababu wamesema ya kwamba maadili yao hayaendani na serikali iliyopo mamlakani ya Rais William Ruto, ila tu wanataka wazi na haki kufanyika na sheria zote, katiba kufuatwa katika uongozi wa sasa. Ndio maana vile Gideon Moi ameungana na Rais William Ruto ni ishara tosha kwamba ni wao wameungana. Lakini sisi kama vijana katika kaunti ya Baringo, kulingana nao, wanasema hawezi kumfuata mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi. Kumaanisha Gideon Moi ameenda kule yeye peke yake, hawezi ku-add any value politically to the current President William Ruto. Na haya yanaenda kushuhudiwa 27th November this year at 2027 during general elections. Tutasubiri tuone. Nauliza swali kabla nitamatishe hii kanda. Je, unaunga mkono kuungana kwa Gideon Moi na Rais William Ruto huenda kutaleta umoja katika jamii ya Kalenjin kulingana na wewe? Kuna kura zile ambazo Gideon Moi anaenda kuziongeza katika uchaguzi ujao kwa Rais William Ruto? Utaniandikia katika sehemu ya maoni hapa chini, nitakuwa napitia maoni hayo moja kwa moja. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutia kikomo katika uchanganuzi wa kanda hii, na tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Naomba tu ikiwa unatazama lakini bado hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribe, usiponyeze tayari wewe ni subscribe. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki, barikiwa tena zaidi. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokezwa notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambazia wengine, marafiki zako katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwaheri kwa sasa.